Kuwasalimia, ninajua na ninafahamu yako baadhi ya mambo ambayo mnatamani sana kuyasikia kutoka kwangu, na mimi nikaona nitumie fursa hiyo na nafasi hiyo kwa ajili ya kuja kuwahabarisha na kuambia, kwa sababu nisipotumia mkutano wa hadhara kuyasema hayo mambo, hakuna njia nyingine nzuri ya mimi kukutana nanyi. Nilitamani sana ningekuwa nimepanda kwenye gari ile, hata wale walioko kule nyuma na wenyewe niweze kuonana nao. Sasa wazazi wangu, mambo kadhaa ambayo nilikuwa natamani kuyasema kwenu baada ya kikao hiki. Ni kweli tumemsubiri kidogo kiongozi wetu wa mkoa kwa kuchelewa, lakini mambo ambayo nilitamani wanakamsamba na wanamuungano nieleze kwenu ni kama ifuatavyo. Ninajua na ninafahamu kwamba mvua zilikuwa sio rafiki katika kipindi cha msimu huu wa kilimo. Kwa hiyo ninachofahamu ni kwamba hatuna mazao ya kutosha kwenye nyumba zetu. Muungano oye! Kamsamba oye! Nianze kwanza na ombi, wazazi wangu. Kile kidogo ambacho tumekipata kama mtoto wenu, ninawaomba tukitunze. Kile ambacho tumepata tukitunze. Ninajua mnafahamu na mnakumbuka mwaka 2022 namna ambavyo tungeweza kuzika watoto kwa sababu ya njaa. Mimi naomba, nimekuja au mapema, ni mwezi wa 5, tuna mipunga kidogo tuliopata, tunaufuta, tukiuza tununue chakula tutunze. Lakini sambamba na hilo, nimekuja na neno la matumaini kwenu kwamba katika kipindi ambacho tunapitia matatizo ambayo sio sisi tumeyataka, sisi wanakamsamba na wanamuungano ni wakulima wazuri, lakini mvua ilikuwa ndio kikwazo. Nimekuja kuwapa neno la matumaini kwamba nitakuwa pamoja nanyi na manya kunonga kulenga makonde, tajua nitajua namna gani. Mtaalamu wizi chombo chenu kimeingia. Kyalambwene oye! Kyalambwene safi! Jemedali wenu safi! Alikuwa anaingia hapa jemedali wenu. Kwa hiyo pamoja na ombi hilo la kutunza, lakini nimekuja kuwapa neno la matumaini kwamba tutunze tusimalize. Lakini mimi kama mbunge wenu na mtoto wenu ambaye ninajua kwamba mvua hazikuwa rafiki, ninajua ni namna gani ambavyo nitaenda kuililia serikali ya Dr. Samia ili tuweze kutoka hapo kama ambavyo tulitoka 2022. Kamsamba oye! Muungano oye! Lakini msisitizo wangu ni huu: tusitumie mazao vibaya, tusiuze vibaya, tulonde tuti na mundi wizile tunena kuti anatuletela mankonde twakala ili tutafunzala. Ikweli ndayankalenge kwa Dr. Samia ngandi yachelewa ukwiza, na mwaka huu mnajua kuna uchaguzi, ngandi hizo mwezi wa 11, ngandi hizo mwezi wa 10, ngandi hizo mwezi wa 9. Ukuleta kwene manyi ndaleta ndayankalenge na manya kuno nkalenge. Ila ninawaomba kwanza sasa hivi tushike sana tulichonacho ili adui asije akatupokonya. Mahindi nitaenda kuomba, ila ninawaomba kwanza tutunze chakula tulichonacho nyumbani. Mama Samia oye! Mama Samia safi! Condester oye! Kyalambwene oye! Jambo la pili ni kuhusiana na zao la ufuta. Mwaka jana nilikuja hapa nikafanya vikao mbalimbali namna ya kuuza ufuta kwenye stakabadhi ghala. Kipindi kilichopita cha msimu, wakulima wengi walikuwa wanasumbuliwa kuuza ufuta kwa wafanyabiashara wadogo wadogo.
Ili watu kuweza kutatua changamoto zao. Mimi nikaja na viongozi ambao wanahusika na mambo ya stakabadhi ghalani kwamba tunamuomba mkulima awe na machagulio mawili, akiamua yeye mwenyewe auze stakabadhi ghalani ambacho hatutaki ufuta usitoke nje ya wilaya yetu, lakini kama yuko mfanyabiashara ambaye anapita kwako na hauzi katika bei ya kukunyonya, wewe mwenyewe kwa ridhaa yako ukaamua kwenda kuuza kwake ukaridhia, basi tulisema wafanyabiashara hao tusiwakataze, kwa sababu mtu angapela kulondukukaji ufuta kilo 5 tu ili akali sabuni, akali dagaa kidogo, akali samaki kidogo kwa ajili ya kutendi chakula, akale panado popote hospitali, wanakuambia mpaka ukauze kwenye stakabadhi ghala uweze kusubiri wiki moja. Hapana, tunaomba wafanyabiashara walioko huku waweze kununua na mtu mwenyewe ataamua kama anataka kupeleka stakabadhi ghala. Lakini kwa kuongezea katika hilo, ninafahamu kwamba bei ziko chini, na mimi niliona nije wakati mavuno ndiyo yanaanza, ili niweze kujionea mwenyewe, ili wakati tunaendelea na bunge hili la bajeti niweze kuwasilisha hiyo hoja kwa serikali, waone namna ya kutusaidia. Niende nikaliseme ili hilo niweze kuliacha mikononi mwa serikali. Lakini mimi kama mbunge niwe nimekwisha fika, nimejionea uhalisia. Nimeenda Ivuna, bei sio rafiki. Nimeenda Mkomba, bei sio rafiki. Nilikuwa Mpapa, bei sio rafiki. Na hapa Kamsamba nimepata taarifa bei sio rafiki, ziko chini kwa wakulima. Na wakati ndio zao ambalo limeweza kufanya vizuri. Mimi Condester ni mtumishi ambaye nawatumikia wakulima. Nataka kuambia nitalibeba Jumatatu nitakapokuwa bungeni, Jumanne. Kwa wale mnaofuatilia bunge mtaona nitalisema, niwaachie serikali wenyewe waone na wafahamu, wajue kwamba bei ziko chini kwa mkulima huyu, ili waone ni namna gani wanaweza wakatusaidia. Lakini mimi kama mbunge nimekuja kuambia nitalichukua jambo hili nikaliseme mapema iwezekanavyo, na serikali waone namna ya kutusaidia. Muungano oye! Kamsamba oye! Kwa kuhitimisha, sio kwa ubaya, kwa umuhimu wake, nimeendelea kupata taarifa kwamba zile pesa milioni 4 nilizowapa kwa ajili ya ujenzi wa soko la Kamsamba bado hazijatoka. Usiku wa leo nitafanya kikao na mheshimiwa diwani, mwenyekiti wa kijiji na mtendaji wetu wa kata na mtendaji wa kijiji, ili niweze kufahamu kwa nini pesa hizo hazijatoka na hazijaanza kufanya kazi, na mimi nimetoa hizo pesa kutoka mwaka jana. Kamsamba oye! Kamsamba oye! Muungano oye! Na kwa kuongezea katika hilo, pesa hizo zitakapokuwa zimetoka ziweze kufanya kazi yake. Na mimi mwezi ujao, mwezi wa 6, katika miongoni nitakapopita kufanya ziara zangu za kushukuru katika msimu wa kwanza huu ambao mmenipa ridhaa, nina mpango wa kuja na bati na simenti ili kuwaongezea pale ambapo nitaongezea milioni 4 niliyokuwa nimewapa mara ya kwanza. Muungano oye! Kamsamba oye! Jambo lingine, lipo soko ambalo mimi nililijenga hapa Muungano, ambapo pia mwanzilishi wa soko hilo namnenyile pa kwanza nati nene kanisa mziala nsileta ntu ya bovu mwatile hana mundi mwa kujifagilia kuyubwa. Nilikuja na mtu hapa alikuwa ni waziri wa madini, lakini leo tunavyoongea ni mtu mkubwa, ndiye naibu waziri mkuu. Alikuja hapa, nilimleta mimi mwenyewe, tukaanza kujenga soko pale. Kwa nene jamani, nganati mwantuma mwampela ulutanda ni nyota izima kakwanga na yasongo chini akanteleje. Kwa lile soko ambalo tulianza kujenga na Mheshimiwa Waziri wa Madini, Mheshimiwa Doto Biteko, nilikuwa naongea na mwenyekiti wa kijiji ananiambia bado ile sakafu haiko sawa, sio rafiki kwa akina mama Kuendelea kufanya biashara. Nataka kuambia nitakapokuwa naleta simenti kwenye soko la Kamsamba, nitaleta na simenti pale kwa ajili ya kusakafia hilo soko, kwa sababu mwanzilishi wa soko hilo ni mimi mwenyewe, na mimi mwenyewe ndio nimelijenga kwa kusaidiana, ambaye sasa ni naibu waziri mkuu Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko alituunga mkono. Lakini mwenyekiti wa kijiji cha Muungano alikuwa ameniambia kuhusiana na shule ambayo imebomoka kule na watoto wanasoma hapa. Nataka kuambia kwa watu wa Muungano, nitaleta madawati kwa ajili ya kupunguza changamoto ya watoto kukaa pale, lakini nitaenda kuongea na afisa elimu aone namna ya kutusaidia kubeba wingi wa watoto ambao wametoka kule. Wapendwa ndugu zangu, ningabwanga paka Katondo asimamanyana kunduku bwangu. Naomba nihitimishe kwa kusema hivi, wazazi wangu, Wanakamsamba na wanamuungano, ni nyakati tofauti tu. Pia naweza nikaja hapa mkaendelea kunisubiria kwenye mkutano hata kama ni usiku, na mimi hata kama kuna wakati natamani kuahirisha kulolinsoa ni aibu kwa namna ambavyo mmekuwa mkiendelea kunivumilia. Wazazi wangu, neno moja tu ambalo naweza nikawaambia mimi mtoto wenu Condester, katika kipindi chote cha utumishi wangu ambacho mmeniamini, mlinipa ridhaa ya kuwatumikia kama mtumishi mwema. Nataka kuhakikishia na mkono pa Mulungu, sitakuwa mwanasiasa wa kuwatapeli na kucheza na maisha yenu. Kazi yangu itakuwa ni moja tu, kuendelea kuwatumikia kwa uaminifu, kwa uadilifu na mapenzi makubwa, kwa sababu mliniamini katika umri mdogo na mkaniamini bila kujali jambo lolote, mkanituma. Na hata watu wanaponiheshimu na kuniambia Mheshimiwa Condester, ni kwa sababu huo uheshimiwa ni wa kwenu. Anti mkalola nyingizo usiku itizo usiku sio kwa sababu na musula au na mzala, hapana. Ngalinala nataka mpite nda mkutano wa ndaunji, lakini kutidi tayari tungoma pakisa sitani, niko tayari kusema nao. Lakini kwa kuongezea, Mheshimiwa diwani wetu Kyalambwene kwenye kata hii alisoma utekelezaji wa ilani kwa yale ambayo ameyafanya. Wazazi wangu, yale ambayo Mheshimiwa diwani ameyasema kwenye utekelezaji wa ilani,